Your Excellency, my brother President Lazarus McCarthy Chakwera.
Aliposimama kuhutubia wananchi wa Malawi katika uga wa Bingu ulioko mji mkuu wa Lilongwe, kinara wa Azimio Raila Odinga aliyehutubia kwa niaba ya Kenya alipokewa kwa vifijo na nderemo.
And I speak on behalf of the people of Kenya. First, I want to convey the condolences from the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto. I am accompanied here by two of my colleagues, Ambassador Elkanah Odembo and Madam Catherine Karugu.
Alitumia fursa hii ya maombi ya wafu kwa aliyekuwa naibu rais Saulos Chilima aliyeaga kutokana na ajali ya ndege wiki moja iliyopita kupigia upato azma yake ya kuwa mwenyekiti wa AU, haswa kutumia ujumbe wa mabadiliko ya tabia nchi.
I see that there's been drought in this part of Africa. Up there in East Africa where I've come from, it's only 2 hours flight. There are floods. People are suffering from heavy rains and floods that are causing a lot of havoc in our part of the world. This is the effect of climate change, but Africa has actually contributed very little to this climate change.
Odinga sasa anashinikiza bara la Afrika kuzungumza kwa sauti moja ili kupata asilimia yake ya mali ya dunia. Ujumbe unaonekana kuvutia mataifa kadhaa ya Afrika yaliyokuwa yanafuatilia hafla hiyo.
I want to see a day when Africa, the richest continent on the planet Earth, will be able to speak with one voice and ensure that our people get the rightful share of the wealth of this earth. We want to be able, we are not asking for charity. We are only asking for fairness in the international world market.
Kadhalika alionekana kutumia ajenda ya Rais William Ruto kuhusu kuondoa vikwazo kwa biashara na usafiri wa watu.
We want to see that Africans are able to add value to our raw materials and that the people of Africa are respected. We want to see that we are able to expand trade among our people and that it's easier for Africans to travel within Africa, that you don't need to have a visa to come to Malawi or to go to Zambia. Africa will stand together.
Hapo kesho mwili wa Chilima utapumzishwa nyumbani kwake Ntcheu, kilomita 130 kutoka jiji kuu Lilongwe. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.